Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mufti wa Tanzania na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, itifaki imezingatiwa. Ifuatayo ni taarifa fupi ya harambee ya uchangiaji wa ujenzi wa vituo vya afya vya BAKWATA mkoa wa Mwanza inayosomwa leo tarehe 30 mwezi wa 7 2022 katika uwanja wa michezo wa Nyamagana. Utangulizi. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni chombo kilichoanzishwa mwaka 1968 baada ya kuvunjwa kwa Jumuiya ya Waislamu ya Afrika Mashariki, East Africa Muslim Welfare Society. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndicho chombo pekee kikubwa cha kuwasimamia Waislamu na taasisi za Kiislamu nchini Tanzania. Aidha, chombo hiki kina ofisi katika mikoa na wilaya zote Tanzania bara. Mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la mpango huu wa maendeleo. Chimbuko la mpango huu lilitokana na kufanyika kwa Maulidi ya Taifa iliyofanyika mkoani Mwanza mwaka 2019 kupitia mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Ngeruko aliongoza mafunzo yaliyotolewa kwetu na Mwalimu Sabila, mafunzo ambayo yalituongezea maarifa na kutuimarisha zaidi. Tukiwa na hamu kubwa ya kuendea maendeleo, hata baada ya kupata mafunzo hayo, bado viongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza tuliamua kwenda mkoa wa Shinyanga katika kata ya Mufti Issa Shaaban bin Simba kwa lengo la kujifunza namna bora ya kuitumia rasilimali watu katika maendeleo, kwani wao katika hilo wamepiga hatua kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza katika juhudi za kutaka kuyafikia malengo objective ya katiba ya BAKWATA ya mwaka 1969 toleo la mwaka 2018 katika ibara ya 9 kifungu cha 2, cha 5, cha 6 na 15, na baada ya kutafakari kwa kina kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali semayo jitambue, badilika, acha mazoea. Viongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza walifanya jitihada za makusudi za kuandaa mpango wa maendeleo wa miaka mitano 2019-2024 ya kusimamia na kufuatilia maendeleo ya Waislamu katika mkoa wa Mwanza. Mpango huo una jumla ya vipaumbele 6 ambavyo ni elimu, maji, afya, uchumi na maendeleo, amani na mshikamano na kuimarisha mifumo ya uongozi katika baraza. Katika mtiririko wa vipaumbele hivyo, kipaumbele cha elimu, amani na mshikamano, hivi tayari BAKWATA mkoa wa Mwanza imekuwa mstari wa mbele na inaendelea kutekeleza kwa mafanikio makubwa. Hivyo Waislamu wa mkoa wa Mwanza kwa pamoja tulikubaliana kuamua kuendelea na kipaumbele cha afya. Lengo la kujenga vituo vya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunatambua kuwa afya ni kitu cha thamani sana katika uhai na maisha ya mwanadamu kuliko kitu chochote hapa duniani. Lakini pia ni ukweli usiopingika kwamba hata afya nayo inahitaji uangalizi wa kila wakati ili kumfanya mwanadamu aweze kuishi na kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Ukosefu wa afya bora katika maisha ya mwanadamu husababisha madhara makubwa ya kiuchumi, kielimu na hata kiibada. Kwa msingi huo, BAKWATA mkoa wa Mwanza wakaazimia kuanzisha ujenzi wa vituo vya afya katika wilaya zake zote. Lengo kubwa ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhudumia jamii bila kubagua imani na itikadi za kidini, lakini pia kusogeza karibu huduma za afya kwa wananchi wote. Mchakato wa ujenzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kufikia uamuzi wa kufanya harambee, tayari BAKWATA mkoa wa Mwanza kuanzia mwezi Aprili 2021 tulianza mchakato wa kukusanya michango ya fedha kupitia viongozi wenyewe wa baraza kwa ngazi zake zote ambazo ni ngazi ya msikiti, kata, wilaya na mkoa pamoja na waumini. Michango hiyo ndiyo iliyotuwezesha kuanza harakati za ujenzi katika wilaya ya Ilemela, Misungwi, Sengerema na Nyamagana. Wilaya ya Ilemela. Tarehe 14 mwezi wa 11 2021 tulifanya uzinduzi wa kuanza rasmi ujenzi wa kituo cha Ilemela kwa kuanza na jengo la wagonjwa wa nje OPD. Mpaka sasa jengo hilo limekamilika kufungwa lenta ambapo limegharimu jumla ya shilingi milioni 27,066,500 sawa na asilimia 20.1. Ili kukamilisha jengo au ujenzi wa jengo lote hilo bado linahitaji jumla ya shilingi milioni 152,924,325 sawa na asilimia 84.5. Wilaya ya Misungwi. Wilaya ya Misungwi wamekwisha kamilisha ujenzi wa msingi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD ambao umegharimu jumla ya shilingi 4,219,000 sawa na asilimia 2.3. Ili kukamilisha ujenzi wote wa jengo hilo la OPD bado linahitaji jumla ya shilingi 176,671,825 sawa na asilimia 97.7. Wilaya ya Sengerema. Wilaya ya Sengerema wao tayari walikuwa na majengo yaliyokuwa yakitumika kama madarasa ya shule wakati huo. Hivyo wao waliamua kufanya mabadiliko ya matumizi kutoka shule na kuwa majengo ya kituo cha afya. Wao walianzia katika hatua ya kuboresha majengo hayo kwa kunyanyua na kuunganisha baadhi ya kuta, ikiwa ni pamoja na kugawa vyumba vinavyohitajika kulingana na michoro ya kituo cha afya, ambapo jumla ya gharama zilizotumika ni shilingi milioni 30 sawa na asilimia 39.3. Ili kukamilisha ujenzi wote wa jengo hilo bado linahitaji jumla ya shilingi milioni 46,346,700 sawa na asilimia 60.7. Wilaya ya Nyamagana. Wilaya hii walilazimika kutafuta kiwanja kinachoweza kukidhi mahitaji ya kujenga kituo cha afya kwa mujibu wa idadi ya majengo yanayohitajika. Hata hivyo, kulingana na wilaya hii kuwa mjini katikati, walishindwa kupata eneo lenye ukubwa unaohitajika linaloweza kutosheleza majengo yote ya chini yanayotakiwa kwa ajili ya kituo cha afya. Hivyo walilazimika kubadili ramani kutoka kuwa na majengo ya chini na kuamua kuwa na jengo la ghorofa tatu, ambapo mpaka sasa wapo katika hatua za mwisho za ukamilishaji wa michoro na nyaraka zote zinazohitajika kabla ya kuanza rasmi ujenzi. Wilaya za Kwimba, Magu na Ukerewe. Wilaya hizi bado zinakamilisha michakato yake ya ukamilishaji wa viwanja pamoja na nyaraka zake. Gharama halisi za mradi mzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la kuzingatia ni kwamba tumeugawa mradi huu na kuamua kwenda nao kwa awamu, huku tukizingatia mpango mkakati wa mkoa wa miaka 5. Katika awamu hii ya kwanza tumekubaliana kuanza na majengo ya wagonjwa wa nje OPD kwa wilaya zote. Jengo hilo la OPD linaambatana na ujenzi wa mifumo ya maji safi, choo cha nje cha jumla, ujenzi wa shimo la taka, ujenzi wa kichomeo taka pamoja na ujenzi wa choo cha watu wenye mahitaji maalum. Hivyo gharama halisi inayohitajika ili kukamilisha mradi wa majengo yote ya wagonjwa wa nje OPD katika wilaya zote 7 ni shilingi bilioni 2 milioni 416 182 825. Uamuzi wa kufanya harambee. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufikia na kuishirikisha jamii kwa ukamilifu wake, tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2022, BAKWATA mkoa wa Mwanza chini ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Injinia Robert Gabriel tulifanya uzinduzi rasmi na kuanza mchakato wa harambee, ambapo katika uzinduzi huo tulifanikiwa kukusanya fedha taslimu shilingi 268,000 na ahadi ya shilingi milioni 28 na 400,000. Baada ya uzinduzi huo zilifanyika harambee za kata na wilaya kwa lengo la kuhakikisha jamii yote inapata fursa ya kushiriki na kuchangia harakati za ujenzi wa vituo hivyo. Katika harambee hizo tulifanikiwa kupata jumla ya shilingi milioni 4,827,900. Toka uzinduzi wa harambee tarehe 23 mwezi wa 4 22 na kufanyika kwa harambee za kata na wilaya, mkoa uliendelea na zoezi la kuchangisha na kukusanya michango kwa njia mbalimbali, ikiwemo kugawa kadi za ufadhili kwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali ndani na nje ya Mwanza, vyama vya siasa, mashirika, wahisani, wafanya biashara, wadau wa maendeleo na wananchi wote kwa ujumla bila kubagua dini wala madhehebu. Makusanyo hayo yaliendelea kukusanywa kupitia njia za taasisi za kifedha kwa maana ya benki ya CRDB, akaunti ya Albaraka akaunti nambari iko hapo imetajwa, BAKWATA Harambee akaunti, pamoja na makampuni ya simu za mkononi kwa maana ya Vodacom lipa namba na Tigo lipa namba kwa namba zilizoko hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka leo hii tunakuja katika kilele cha harambee hii kwa kujumlisha fedha zilizopatikana siku ya uzinduzi wa harambee tarehe 23 mwezi wa 4 22 shilingi 264,000. Fedha za harambee za kata na wilaya shilingi milioni 4,827,900, pamoja na makusanyo yote yaliyopatikana katika mchakato mzima wa harambee shilingi milioni 19,197,300. Tuna jumla ya shilingi milioni 24,025,200, simenti ya mifuko 234 na nondo za milimita 12 nondo 21. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hali ya kawaida kila jambo lolote halikosi kuwa na changamoto. Nasi katika utekelezaji wa mradi huu tumekutana na changamoto mbalimbali kutoka ndani na nje ya baraza. Miongoni mwa changamoto hizo ni hizi zifuatazo. Namba 1, bado kuna baadhi ya Waislamu na viongozi hawajabadilika hasa kifikra Juu ya umuhimu wa maendeleo ya Waislamu. Namba mbili, kumekuwepo na propaganda za kukwamisha juhudi zinazofanyika kutoka kwa baadhi ya Waislamu hasa wasiotakia mema baraza, jambo ambalo linadhoofisha na kuwakatisha tamaa watu wanaojitolea kwa ajili ya maendeleo ya dini. Tatu, baadhi ya Waislamu na viongozi wameendelea kuishi katika historia ya kufikirika kuwa BAKWATA hawawezi kufanya. Na nne, Waislamu wengi bado hawana uelewa wa kutosha juu ya mifumo hii ya uchangiaji kwa njia ya harambee kwa ajili ya maendeleo. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwetu pia tumeona kuna mafanikio ambayo tumeyapata. Moja, wananchi wengi bila kujali dini wala tofauti za kimadhehebu wameitikia na kuchangia, kwani tumekuwa tukipokea michango kutoka kwa watu wa dini na imani zote. Pili, mwitikio mkubwa wa viongozi kutoka katika mikoa mbalimbali unaothibitishwa na mahudhurio unayoonekana mbele yako. Lakini tatu, ni kupitia jambo hili limeendelea kuunganisha Waislamu na kuwaleta pamoja. Na nne, mpaka tunafikia siku ya kilele kwa maana ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna shilingi milioni 24 na 25,200, tuna simenti mifuko 243 na tuna nondo 21 za milimita 12. Ombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu kwako na kwa wanajamii wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni kupata uungwaji mkono wa hali ya juu ili kufanikisha juhudi hii kubwa lililoko mbele yetu. Na ni imani yetu kwamba kila mmoja wetu atatambua umuhimu wa mradi huu, kwani swala la afya sio swala la kiimani bali ni jambo la kibinadamu. Aidha, tunapenda kutumia fursa hii kutaja takwimu za jumla za gharama za vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa majengo hayo ambayo ni shilingi bilioni 2,416,172 na 825. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuhitimisha taarifa hii fupi kwa kushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na kuja kutuunga mkono katika jambo hili licha ya majukumu mengi ulionayo. Tunakushukuru Mufti wetu na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali kwa maono na maongozi yako mazuri pamoja na viongozi na wasaidizi wako. Aidha, tunamshukuru Katibu Mkuu wa BAKWATA Taifa Alhaji Nuhu Jabir Mluma kwa usimamizi na maelekezo yake kwa watendaji wote katika kuhakikisha wanasimamia utekelezaji wa malengo ya baraza. Tunawashukuru viongozi wote wa serikali wa ngazi zote kwa namna ambavyo wamekuwa wakishirikiana nasi katika hatua zote toka tunaanza mchakato wa ujenzi wa vituo hivi mpaka hapa tulipo. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho wa hitimisho letu tunasema tunapenda kutoa wito kwa viongozi wa baraza mkoa wa Mwanza kuendelea kuwa wamoja, kuzidisha na kudumisha mshikamano wetu ili kuhakikisha tunakwenda kusimamia na kutimiza malengo na matarajio ya wanamwanza na baraza kwa ujumla. Asante kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Katibu kwa taarifa hiyo. Na sasa katibu wa mkoa anaikabidhi kwa Mheshimiwa mgeni rasmi Mufti wetu wa Tanzania taarifa hiyo. Asante, Mungu akulipe kila la kheri. Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali, Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamal. Inshallah, baada ya taarifa hiyo kusomwa kwetu na katibu wetu wa mkoa wa Mwanza Ustadh Ramadhani Chanila, wakati huu sasa ni muda maalumu, muda mahsusi, kila mmoja ajiweke vizuri, utulivu uwepo, tuache mambo mengine sasa, tutazame hapa mbele na tusikilize sasa kinachoendelea ni nini.